Nafasi za kazi, wale ambao mnatafuta kazi naomba mnisikilize kwa makini. Fursa ndio kama hizi, ziko nyingi, lakini hizi ni baadhi nazitaja, lakini fursa kwetu ni nyingi sana za kazi. Anaanza na wale wa kazi za kutwa, maana kuna watu wengi sana huwa wanaomba hizi kazi za kutwa na huwa zinajitokeza mara moja moja. Sikiliza kwa makini. Kuna kazi iko Mbezi Beach, Dar es Salaam, kazi ya kutwa ya housekeeper, mshahara ni 300,000, kazi ya kwenda na kurudi. Wale ambao mnasubiriaga kazi za kwenda na kurudi, fursa hiyo hapo. Iko Dar es Salaam, eneo la Mbezi Beach, mshahara ni 300,000. Tuna kazi ya accountant, cashier na customer care, yaani utaplay kwenye hivyo vitengo kama accountant, kama cashier na kama customer care. Mshahara ni 500,000. Hii kazi iko Tabata. Hii ni kazi ya kutwa, kwa hiyo pia kama una sifa na vigezo unakaribishwa sana. Tuna kazi ya duka la mangi, ambayo hii ni duka la jumla, duka la mangi lakini la jumla. Kwa hiyo anatafutwa mtu ambaye ana uzoefu, ana uwezo wa kufanya hii kazi, uwe ni mvulana au msichana. Mwanzoni alikuwa anataka wavulana, lakini baadaye amesema hata msichana akipatikana haina shida. Kwa hiyo kama una sifa, una vigezo, una uwezo wa kufanya kazi kwenye duka la mangi, duka la jumla, mshahara ni 300,000, kukaa kwa bosi. Kuna kazi ya laundry, dry cleaner. Kama una uwezo wa kufanya kazi dry cleaner, kazi ya laundry, mshahara ni 300,000, kukaa kwa bosi. Hii ni ya kukaa. Kazi za kutwa ni mbili tu, ile ya housekeeper ya 300,000 ya Mbezi Beach na hii ya accountant, cashier na customer care ya Tabata ambayo ni ya 500,000. Hizo mbili tu ndio kazi za kutwa. Hizi nyingine kuna ya malezi, mshahara ni 500,000, kukaa kwa bosi. Hizo ziko nyingi. Malezi 500,000 kukaa kwa bosi, sijui housekeeping za kukaa kwa bosi, za mapishi kukaa kwa bosi, hizo zimejaa kama zote. Kwa hiyo na tuna vigezo, tuna professional 500,000, smart 300,000 na traditional 150,000. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mnatafuta fursa za kazi, fursa ndio hizo hapo. Kitu cha muhimu ni kuzingatia njia ya mawasiliano. Wengi mnapendaga kukimbilia njia zenu za mawasiliano. Mtaenda kwenye comment, mnaomba kazi kwenye comment, huwezi kupata mtu wa kukujibu. Utaenda DM, unaenda kuomba kazi kwenye DM, huwezi kupata kwa njia ya DM. Cha muhimu, mawasiliano yetu rasmi ni ya simu, simu zetu za ofisini. Kwa hiyo naomba simu zetu za ofisini ndio uzitumie kwa ajili ya kuwasiliana na ofisi, upewe maelekezo, uje interview kama fursa hii ni ya kwako na uwezo unao, unapata kazi. Kwa hiyo jamani, fursa zipo kama zote, karibuni sana kwenda kutoa huduma. Kazi zipo nyingi sana, watu wanachagua tu kazi, hiyo ndio shida kubwa nayoiona. Lakini kwa yule ambaye yuko tayari kupambana, yuko tayari kwa kazi yoyote, ili mradi ni halali, kazi zipo na maisha yako utabadilisha wewe mwenyewe. Anayebadilisha maisha yako ni wewe mwenyewe, sio mwanasiasa, sio sijui nani. Wewe mwenyewe ndio wa kubadilisha maisha. Wanasiasa watatengeneza mazingira, watatuletea, wataweka miundombinu, wataweka sijui, wataleta maendeleo yale ambayo yatarahisisha maisha yetu. Lakini wewe binafsi, wewe ili kipato chako mfukoni kwako kuwe na hela, lazima wewe ndio utoke uende ukafanye kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao mko tayari kubadilisha maisha yenu na hamko upande wa kulalamikia serikali, sijui serikali haijafanya, sijui serikali imefanyaje, sijui serikali imefanyaje, karibuni mkabadilishe maisha. Wale ambao mnataka kubaki kwenye serikali kunyoosha vidole, serikali haijafanya, serikali si haifai, serikali hii imefanyaje, sijui sina kazi kwa sababu ya serikali, sijui sina dele kwa sababu ya serikali. Endelea kubaki hapa hapo, endelea kucheza game ya kulaumu na kunyoosha vidole kwa serikali. Serikali wao wanaendelea kuchapa kazi yao. Wewe kama mwananchi unatakiwa uwajibike kwa nafasi yako, useme nitaifanyia nini nchi yangu, naifanyia nini Tanzania, nafanyia nini familia yangu, najifanyia nini mimi mwenyewe, na sio serikali inanifanyia nini. Upo nyonyo, bali ndio hiyo.